Wakati wa Mamelodi kuwa makini sana dhidi ya FAR Rabat kuliko jinsi ambavyo watu wengi wanadhania Kavion Nasir. Sijui kwa upande wako unadhani hii game itakuwa ni ya upande mmoja, kwa sababu kama watu wengi wanampa nafasi Mamelodi Sundowns, lakini FAR Rabat nafikiri ni moja kati ya vilabu ambavyo navyo pia vya kutazama kwa makini sana, especially wanapoenda kucheza kwenye mechi ya maamuzi kama hii.
Nadhani sana sana kwenye upande wa technical side, aina ya uchezaji. Unajua Mamelodi Sundowns wana ile swagger, wana ile style of play, tunaweza kusema very possessed based football ambao wako nayo, ndio maana watu wengi wanawapigia chapuo.
Yeah.
Tofauti na FAR Rabat. FAR Rabat hawachezi mpira wa kuvutia, lakini kama Magunga alivyogusia, ni timu ambayo ukiangalia sio kwenye Champions League peke yake, hata ukiangalia kwenye ligi yao ya ndani husika, Botola Pro League pale Morocco, ni timu ambayo haijapoteza msimu huu, mwaka huu, nazungumzia kwenye msimu huu ambao ni domestic league.
Mwaka huu. Yeah. Okay.
Ni msimu ambao hawajapoteza, wana draw tu takriban draw kama sita.
Yeah. Okay.
Yeah, na ukiangalia michezo ambao kuna mkononi wakiweza kushinda watakuwa wanaongoza. Changes ambazo wamefanya msimu huu, aina ya kocha ambao walikuwa naye, kwamba wanafahamu kabisa ni kocha ambaye tukimpa pieces wachezaji sahihi ambao wana fit profile yake, wakiamua kudefend wana defend kwa discipline ya hali ya juu, wakiamua kushambulia wanashambulia kwa hali ya juu. Hata kuna zile games ambazo tuliona dhidi ya Young Africans, kuna nyakati tunasema kwamba ni game ambayo Young Africans wapo wanapaswa kushinda. Kuna nyakati una feel hivyo, lakini ni kwa namna ambavyo walivyokuwa wanaweza kubadilika wakiona kocha wao jinsi anavyo read mchezo kwamba kuna nyakati ambazo anaona timu yangu inazidiwa, ni namna gani ambavyo inabidi nibadilike, inabidi ni timu icheze very deep tuweze kumfrustrate mpinzani, na hii ndio changamoto kubwa ya Mamelodi ambao ataenda kukutana nayo. Mamelodi kitu pekee ambacho nadhani game ya away ndio itadetermine ubingwa wa Mamelodi Sundowns. Iwapo wakiweza kufanya vizuri kwenye game ya away nyumbani kwa FAR Rabat, watakuwa kwenye nafasi nzuri.
Yeah. Kabisa.
Iwapo matokeo yakawa positive kwenye upande wa FAR Rabat, nadhani frustration kubwa itakuwa kwenye second leg. Kwa namna gani watakuwa defensive zaidi, na Mamelodi tunafahamu makocha watakuja, makocha wataondoka, lakini aina ya uchezaji inabaki pale pale.
Aina ya uchezaji inabaki pale pale.
Watacheza very possessive style of play, kujaribu kutafuta mianya taratibu taratibu kwenye pockets, ingawa wana wachezaji ambao wanaweza kaamua. Leon striker ambaye tunamzungumzia ni very ruthless, yani bull striker tunamzungumzia. Sio profile sana ya Mamelodi Sundowns, lakini anawaletea kitu kipi ambacho kwa miaka mingi walikuwa hawana. Shalulile ni profile ya Mamelodi Sundowns, lakini Leon jinsi anavyoingia kwenye team, anavyojaribu kuscore goals hata kwenye mazingira magumu. So binafsi nadhani ni mechi ya mtu yoyote, lakini nani atakuwa na ile home advantage nyumbani ataitumia vizuri. Nadhani huo ndio itakuwa upande ambao utaamua home advantage. Iwapo mtu akitumia mechi ya nyumbani vizuri, ana nafasi kubwa sana kwenda kuimaliza ugenini.
Na Mamelodi anaanza nyumbani.
Yeah.
Yeah, fuata maliza ugenini. Si unajua kwenye bado sisi tuna finali mbili.
Of course tuna finali mbili ya. Hiyo mechi nimeshasema Mamelodi anatakiwa ajiangalie awe makini. Unaweza kushangaa FAR Rabat anachukua ubingwa huu.
Yeah, lakini kwa Cardoso anatakiwa kupambana kuchukua ubingwa kwa sababu utakuwa ni finali yake ya tatu Champions League. Alipoteza akiwa na Esperance dhidi ya National Ahly ambapo aliwatoa Mamelodi Sundowns. Wakati ule Mamelodi coach alikuwa ni Roland Mokwena.
Makwenda, yeah.
Lakini pia msimu uliopita amepoteza finali dhidi ya Pyramids.
Pyramid.
Hii ni finali ya tatu. So kuna kazi ameifanya kupeleka timu back to back kwenda finali, lakini ili mpira pia umtendee haki na yeye, kuna namna anastahili kuchukua ubingwa msimu huu.
Kuna mtu anasema mgeni nimeshamtambulisha jamani. Kavion Nasir nimeshasema huyu alikuwa ni mtu wa hapa Crown, yuko mjengoni hapa, ni amekuwa akipublish story nyingi sana za sports. Kwa hiyo ni sio mgeni, huyu ni mwenyeji tu, lakini leo kuanzia leo kwao sasa kwa sura.
Yani kwao ni mgeni.
Lakini kuanzia leo sasa tutakuwa naye kwenye show hapa. Kwa hiyo tutakuwa tuna wachambuzi zaidi ya wangapi sasa? Wachambuzi sita. Crown tuna wachambuzi wengi sana. Alafu wote ni heavyweights.
Kikosi kipana. Kikosi kipana.
Kikosi kikubwa sana. Sio kipana kikubwa.
Sio wachezaji wengi.
Sio rundo la wachezaji kaka. Lakini tusubiri tuone itakuwaje. Lakini kwenye mchezo mwingine ni kwamba Zamalek watacheza na timu ya USM Alger katika fainali ya CAF Confederation Cup pia vivyo hivyo. Nayo ni mechi ambayo tutakuja kuizungumza kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini Zamalek, Zamalek, Zamalek.
Nawapa nafasi Zamalek kuchukua ubingwa msimu huu. Ukiangalia kwenye ligi kuu nchini Misri wanafanya vizuri, kwenye Confederation Cup wanafanya vizuri. USM Alger ni timu fulani tu hivi ambayo kwenye hii michuano ndo sehemu yao, lakini safari hii
Na mechi yao jana si ndio ilikuwa ina vita?
dhidi ya wale majamaa wanaitwaje wale?
Club de Safi.
Desafe.
Ni hatari.
Da. Nani nampa nafasi Evans?
Zamalek.
Zamalek. George?
Hii mechi 50-50 bro.
Lazima bingwa apatikane.
Of course, sasa tunatakiwa uangalie sasa kwa ubora vilabu vyote viwili.
Yaani kwenye 50 kwa 50 kuna mtu tu atakuwa na point.
Mimi naenda na Osma.
Osman.
Yeah.
USM Alger, okay?
Kutokana na form ya Zamalek pale kwenye ligi kuu ya nchini Misri, binafsi naenda na Zamalek. Nimewaona pia kwenye Arab Cup, kwenye game dhidi ya Pyramids.
Yes.
Ya aina ya uchezaji wao, jinsi msimu huu walivyobadilika, mabadiliko kwenye kikosi chao, star players hawapo, akina Zizo hawapo, wamejaribu kutengeneza base ya timu yao ambayo no star lakini star ni timu. Kwa hiyo mimi binafsi nawapa Zamalek kwa msimu huu.
Okay. Sawa sawa. Bana, hivyo ndivyo ilivyo. Dakika 29 tumebaki nazo hapa sasa, ni muda wa kwenda kuangalia barani Ulaya. Kuna vitu vingi sana. Atletico Madrid juzi ameniangusha sana.
Nilikwambia lakini.
Nilikumbuka maneno yako bro. Nilikumbuka ile mechi wakati naangalia, kuna muda nataka kusinzia.
Pale wakati
Ila penalti watu wanapigaje penalti vile? Mbona penalti walipiga kama watu waliochoka? Kwa sababu sio Atletico pekee yao, hadi Sociedad. Sema tu ndio hivyo, lazima kwenye penalti apatikane mshindi.
sure.
Lakini penalti sikupenda ufanisi wa wapigaji wote wa penalti. Lakini nilipenda sana Sociedad katika upande mwingine kuchukua kombe lile kwa sababu ya issue nyingi sana. Kuna shabiki mmoja wa Sociedad alipigwa na mashabiki wa Atletico Madrid akapoteza hadi maisha. So ushindi wa juzi ulikuwa ni tribute ya kuenzi pia kile ambacho walikifanya. Kwa hiyo sometimes
Lakini ni failure kwa Atletico. Yani sioni kama wana excuses yoyote ya kuambia mashabiki kwani wampoteza ubingwa ule, kwa sababu unajua kwa taarifa ambazo
Wewe kwa nini ulimpa nafasi Sociedad?
niliwapa nafasi, kwa sababu Atletico huwa wanateseka na timu za muundo ule, sijui Barca.
Kwa hiyo sio surprise. Kwa nini watu wengine wawe surprised na Atletico kufungwa? Kwa nini wajisikie vibaya wakati mmoja umempa nafasi Sociedad katika mchezo siku ile?
No, nazungumzia mashabiki kwa sababu ukiangalia kile ambacho wamekifanya msimu huu Atletico kuanzia sokoni kwenda kununua wachezaji, Atletico amespend fedha nyingi sana. Unanielewa?
Yeah.
Walikuwa wana deserve chochote kitu msimu huu.
Lakini bado na chance, especially kwenye UEFA Champions League.
Chance lakini bado ni ndogo mno. Yani Atletico kuna timu bado naona kukutana nazo au tu Arsenal anaweza akasafa. Yani kuna aina ya timu, unajua kuna Atletico, kuna Madrid. Kuna aina ya timu wakicheza nazo maisha yao huwaga yanakuwa magumu. Yani wanaweza wakashinda lakini maisha ni magumu sasa na hizi possession based teams. Yani timu ambazo zinaweza zikachagua kipande chake kwamba tuna dominate via possession. Tunatawala mchezo kwa kumiliki sana mpira. And then kutawala mpira sio ego au majivuno. Kutawala mpira mtu anatumia kama silaha, kwa sababu utakaa kwenye eneo lako muda mwingi, atakulazimisha kufanya makosa, umakini utapungua, watapata spaces, wata create chances, watakufunga. Kwa hiyo hata mechi iliyopita, na kuna muda Atletico walikuwa wanafanya Sociedad kwamba tucheze game of transition, kwa sababu wenyewe wana Ademola Lookman, wana Simeone, wana Alvarez, unanielewa? Hao wote ni threat kwenye transition. Lakini ambacho walikuwa wanafanikiwa Sociedad ni namna gani wana defend transition. Hakuna kitu kigumu kama kuzuia transition. Yaani mnashambulia, mmepoteza mpira, alafu mnashambuliwa nyie dhidi ya Atletico ambao kwenye midfield wana passers wazuri. Kwa hiyo ni unasema unaweza kusema fair enough pia kwa Oyarzabal kwa sababu amekuwa loyal. Yani ni mtu ambaye amejicommit na ile team. So kushinda trophy na timu ya taifa Hispania Euro na kuja kushinda trophy na club kwa mchezaji ni anatengeneza legacy ambayo inawezekana ikawa inavutia zaidi.
Yeah. Yes, mchezo ulienda dakika 120, kwa maana kwamba baada ya dakika 90 za bao 2-2, mabao yakifungwa na Ademola Lookman na Julian Alvarez. Afunga goli zuri sana Alvarez.
Goli moja gumu mno. Yeah.
Mno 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 kwa mguu wake kushoto. Barrenechea na Mikel Oyarzabal ndio walifunga upande wa timu ya Real Sociedad kwenye penalty bao 4-3, Sociedad wakipata ushindi. So ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni bonge moja la game, bonge la game, yani finali finali kweli kweli, na mashabiki walikuwa, atmosphere ilikuwa sio ya kawaida. So nafikiri ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo pia zilikuwa zina thamani ya kutazama weekend hii. Moja kati ya mechi nyingine ambazo za kutazama weekend hii tulikuwa tunasubiria sana kwa hamu ni Chelsea walikuwa nyumbani dhidi ya timu ya Manchester United. Kuna mtu kauliza hapa, bana, Chelsea Rich na Magunga nyinyi ni Chelsea. Mgeni wetu ambaye ni Kavyon Nasir ni shabiki wa timu gani? Mtashangaa hapa ndani jinsi ambavyo Crown Sports imejaa mashabiki wa Chelsea from
Na ndio maana mkuposti wote wawili. Na ni kwenye page amkuposti chochote
kuhusu nini?
Ah, okay.
kuhusu Chelsea.
No, mimi nilikuwa nimepata usingizi ndugu yangu.
No, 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 no.
Binafsi mimi nitajitetea kwa wiki hii kwenye issue ya matokeo nilimwachia kazi Rich.
Ah, okay.
Yeah. Kwa Rich binafsi ndio
Ukalala.
Sasa mbona kunipa taarifa ndugu yangu?
Hajalala. Yaani unajua Rich akisema amelala, mimi nitakuwa upande wa hapana, kwa sababu si ndo siku inachezwa fainali Atletico.
Ndio nilikuwa nasinzia.
Huyu alisema kabisa, mi mechi ya Chelsea leo
Siangalii.
Kwa
siangalii
Na nilikuwa ndo
sababu
na sidili na kitu chochote kuhusu Chelsea kwa wakati huu.
na mechi, ndo maana mechi Atletico nimekuwa na details muhimu kabisa. Na ni kweli. Na nilikuwa nasema hapa, Kavyon Nasir ni shabiki wa Chelsea. Mimi shabiki wa Chelsea. George Magunga shabiki wa Chelsea. Jemedari Saidi shabiki wa Chelsea. Jessica Mhagama ni shabiki wa Chelsea.
mamdogo
Crown Sports na mashabiki wengi sana wa Chelsea. Afu wanafuatia mashabiki wa Manchester United.
Hivi Jemedari amekuwa shabiki wa Chelsea, lakini
No, mimi namuelewa.
wale wazee ni Liver na ni Chelsea ni timu sisi vijana.
Kwani Chelsea imeexist mwaka gani?
Unajua Chelsea imepata fan base kubwa kuanzia 2004, miaka 2002.
Sasa wewe Gianfranco Zola ulimuona? Wakina Dennis Wise uliwaona, wakina yule kipara kwa nani?
Twende Jimmy Floyd Hasselbaink.
Jimmy Floyd Hasselbaink, Frank Leboeuf, watu wamecheza
Yeah, Hasselbaink. Yeah.
Sawa.
hadi kocha Ufaransa Didier Deschamps, eh?
Okay, unamzungumzia Veron. Unamzungumzia Veron.
Yes, Juan Sebastian Veron na yule Mtaliano yule alikuwa anaitwa nani yule
Sebastian Veron. Veron, yeah.
Vialli
alifariki? Yes,
Yeah.
Gianluca Vialli.
Gianluca Vialli.
Di Matteo.
Kaka, Chelsea imeexist
Ah,
Di
kitambo.
sawa.
Matteo.
Lakini yule mzee Faza kuna sehemu atakuwa ametoroka.
Labda.
United, yani kuna sehemu ametokea, alichoka
kama kuna sehemu ametokea.
Evans, juzi nilikuwa na doubt.
mateso.
Unaona jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya show hapa, nikasema nyie msinipe moyo kwamba Manchester hawana wachezaji, but Chelsea, ninavyojua Chelsea hawawezi kuacha kudisappoint, haijalishi mpinzani ana shida ya namna gani. Na ni kweli Chelsea anapoteza. Nija kuangalia highlight, nilisikitika sana ndugu yangu, lakini ndio hivyo. Mungu naomba nisaidie kupunguza mapenzi ya Chelsea sana. Shida ilikuwa wapi kwa Chelsea juzi dhidi ya Manchester United?
Mimi naamini ni matumizi tu ya nafasi, kwa sababu kulikuwa kuna hizo moments zote za kuona Chelsea ana deserve kushinda ile mechi. Na Rich, kama utakumbuka, mimi nilikwambia kwa ile backline ya United ni Chelsea yeye ndo anaamua anatakiwa kushindaje, lakini kinachokuja kutokea ni nafasi baada ya nafasi baada ya nafasi watu wanakosa. Kwa hiyo kuna muda unajua ukitaka kumlaumu mwalimu, kuna nyakati mimi nashindwa, lakini kuna nyakati pia unarudisha lawama kwa mwalimu huyo huyo.
Unaweza kumlaumu pia.
Yes, yani kuna baadhi ya vitu naamini wachezaji wanatakiwa kuboresha tu. Yani Liam Delap, kuna siku Jemedari akawa anasema ni kuna muda nikikaga mwenyewe nawaza ndo Chelsea tuna mshambuliaji ndo Liam Delap. Yani anakwambia kuna qualities zimeondoka, yani ukijaribu kuwaza mara ya mwisho akina Diego Costa, leo tuna Liam Delap, kidogo inafikirisha. Kwa hiyo naamini jana ingekuwa ile juzi ni mechi ambayo Joao Pedro kwa kiwanjani, tungekuwa tunazungumza story nyingine sasa hivi kwa sababu ya nafasi zilizokuwa zinapatikana.
Yeah.
Lakini kilichotokea kwa United, nafasi moja tu, wao wamemaliza mechi yao, wametulia. Kwa hiyo naamini Chelsea wanatakiwa kuboresha kwenye eneo la mwisho. Yaani hapa inatoa tafsiri kwamba timu ikiwa na mkosa wa Joao Pedro kuna changamoto. Enzo Fernandez kila anachokifanya ni madudu. Yaani kwenye mechi ya juzi kila anachofanya ni madudu. Yaani kuna nyakati sio shabiki wa Chelsea lakini unajikuta unakasirika.
Si kama jana nilivyokasirika na Arsenal. Yeye sio shabiki wa Arsenal, lakini anakasirika na Arsenal.
Kwa hiyo mimi naamini Chelsea kwenye eneo la mwisho kumekuwa kuna changamoto, na msimu huu ukiisha sioni kama Rosenior anaendelea kuwa kocha wa Chelsea.
Du.
Sioni.
Kwa sababu gani sasa?
Kumekuwa kuna mwendelezo mbaya wa matokeo, Rich. Yaani unajua records za zaidi ya miaka 28 zimekuja kuvunjwa chini yake.
Especially katika michezo minne mfululizo Chelsea wanafungwa hawajafunga bao.
Hajafunga goli.
Ni rekodi ya muda mrefu sana, na hii kiukweli inaweza ikawa ina make sense hicho ambacho nakisema.
Yeah.
Kavyon Nasir, United, kama Evans alivyosema hawajatumia sana nafasi nyingi kupata bao, lakini sehemu ambayo United nafikiri kila mmoja inatakiwa awapongeze kwa asilimia kubwa sana ni namna ambavyo sajili zao msimu huu zinaonekana zote kulipa. Kila mchezaji ambaye amesajiliwa kuna moment yake ambayo anaichagua kuipa United ushindi. Matheus Cunha sasa hivi ana goal involvement ya magoli 10, sijui Mbeumo magoli 12.
Sure.
Nani tena mwingine ambaye amesajiliwa? Benjamin Sesko pia ana zaidi ya mabao 10 involvement ya mabao.
Sure.
Sajili zote zinafanya vizuri. Senne Lammens pia katika goalkeeping amefanya kazi nzuri sana.
Unadhani hizo ni sifa ambazo mashabiki wa United wanatakiwa kuzitoa hadharani, kwa sababu ni kama hawazungumzi sana hawa wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini kazi wanaoifanya mpaka sasa hivi ni kazi kubwa sana?
Yeah, nadhani inatokana labda wachezaji wengi wamechelewa kuclick. Mtu kama Benjamin Sesko, mwanzoni wa msimu ilikuwa inaonekana kwamba ni usajili ambao kama umefeli ndani ya United, lakini kadiri siku zilipokuwa zinazidi kwenda ana adapt kwenye ligi. Mchezaji anapotoka ligi nyingine kuja kwenye ligi husika, kuna wale ambao wana adapt haraka, lakini kuna wale wengine ambao wanaingia kwenye taratibu.
Wanachelewa taratibu. Hata Cunha pia kuanza kwa speed hiyo.
Yes, hakuanza kwa speed, lakini yes, tukianza eneo la goalkeeping ni eneo ambalo United ilikuwa linagharimu sana, hata wakiwa na Andre Onana, very experienced kutoka Internazionale Milan, lakini bado kwenye decisions chache chache, sio kwenye kudaka. Mara nyingi ilikuwepo tunasema kwenye upande wa footwork, mpira ambao atakuwa anamwanzishia beki either pembeni au wakati, mara nyingi inakuwa very risky. Kwa Lammens imekuwa tofauti. Ana catch vizuri, kuna maeneo ambayo anajua hapa inabidi tu nianzishe mpira low kwa kurusha taratibu. Kuna maeneo ambayo anajua hapa napaswa kupiga pass ama nipige long, long balls, tofauti na Andre Onana.
Long ball.
Onana yeye ulamasia kwa sana ataka apige pasi pembeni. Kwa hiyo ni maeneo ambayo inagharimu. Tukija kwenye eneo la ushambuliaji ambapo United msimu huu wameinvest sana Mbeumo, Sesko pamoja na Matheus Cunha.
Matheus Cunha.
Sana sana naweza nikasema Bryan Mbeumo ndio usajili ambao umelipa sana ndani ya United msimu huu.
Lakini kwa siku za karibuni kama amepungua hivi, eh?
Yeah, Yeah, toka AFCON, yeah, toka AFCON, yeah.
Toka AFCON.
Round ya pili kidogo amepungua. Lakini tukiangalia hizi ni sajili ambazo United msimu huu zimewalipa sana. Why? Cha kwanza wanafunga na ni wachezaji ambao ni versatile. Utaamua utawachezesha wapi. Behind the striker Cunha ukiamua kumchezesha it's okay, lakini kutokana na aina ya mechi husika. Bryan Mbeumo kuna mechi ambazo anacheza kama leading striker, kuna games ambazo anacheza kama wing akitokea kulia. Kwa hiyo ile dynamism ya wachezaji, ile versatility ya wachezaji imekuwa inawasaidia pia. Lakini pia ni namna ambavyo wanaweza kulearn ndani ya box. Magoli yanapatikana ndani ya box, sio nje.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.